Msimu mwingine wa Sabasaba na PPR umewadia. Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba yameanza kwa kishindo katika viwanja hivi vya Sabasaba Kilwa Road hapa jijini Dar es Salaam. Na kama kawaida yangu, miaka kwa miaka, mwaka kwa mwaka, mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla niko ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba kuwaletea kile kinachojiri katika maonyesho haya, ili nyinyi wapenzi watazamaji huko majumbani mlikoko mje maonyeshoni muweze kushuhudia kwa macho yenu, sio kuhadisiwa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha leo tunakwenda kuanzia shirika la ndege la Tanzania ATC. Hebu tumsikilize. Ukiingia kwenye hili banda la ATCL unakuta pia wahudumu wanao smile. Yaani ukimwangalia udada mpaka unaona raha, nataka kuhudumiwa. Atajitambulisha jina lake na kutuambia kuna huduma gani anazitoa. Na hapa naona mpaka mashine kama ya booking vile.
Kwa majina naitwa Rukia Abdul Bakari. Mimi natokea kitengo cha Sales and Marketing Assistance Cargo. Hapa kwenye banda letu la Sabasaba tuna huduma ya kukatisha ticket na pia kuweka booking kwa wale ambao watasafiri kwa muda watakaopenda mbeleni. Lakini pia tuna huduma ya kuelimisha watu kuhusiana na kusafirisha mizigo na kuwajulisha pia Watanzania kuhusu ndege yetu ya mizigo na ruti zake ambazo zimepangiwa. Lakini pia tuna vipeperushi mbalimbali tukionyesha kama hapa tuna kipeperushi cha kibubu. Kuna watu wengi wanaweza wakawa hawajui kuhusu huduma hii, ila ni huduma nzuri ambayo inaweza ikamfanya Mtanzania akaweka hela zake kidogo kidogo na baadaye kupata tiketi yake na kwenda pale anapotaka yeye. Lakini pia tuna vipeperushi vya cargo, zinaweza zikaonyesha kabisa ndege yetu, freighter yetu, mahala ambapo inaenda, ruti zake kwa sasa. Na pia tuna vipeperushi vya Twiga Miles vinaonyesha kwamba pale ambapo utakuwa unakata ticket mara kwa mara kuna point ambazo unaweza kujishindia, lakini hii Twiga Miles unaweza ukaipata kwa kujiunga kwenye hii kipeperushi. Unajiunga, then kuna code number ambazo utapatiwa. Utakavyopewa hizi code number, wakati unakata tiketi yako utazitoa hizi namba, utapata kupata point mbalimbali na baadaye utajishindia tiketi yako kwa ile level ambayo utakuwa umeikata. Asante.
Nawakaribisha banda letu la Air Tanzania hapa Sabasaba. Utaweza kuuliza maswali yoyote unataka kujua kuhusu ndege. Watu wengi wanakuja wanauliza kujua kuhusu ndege inarukaje, ndege ina behave vipi ikiwa angani. Mimi nipo kama mwakilishi wa mafundi au niseme mwakilishi wa wahandisi, nitakuwa hapa kukujibu swali lolote unataka kuuliza. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wenzangu.
Ya, tuko kwenye banda la kampuni ya ndege ya Tanzania au Air Tanzania Company Limited au wengi wanavyotufahamu ATCL. Tumekuwa tukishiriki kwa muda kwa kweli, na mara nyingi tulikuwa tukishiriki kwa kushirikiana na wadau wengine, lakini baadaye tuliamua kwamba maonyesho haya ni muhimu sana kama sehemu ya sisi kujitangaza, sehemu ya kuonyesha bidhaa zetu, sehemu ya kusikiliza wananchi wanasema nini. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye sisi wenyewe. Na sasa ni mara ya pili nafikiri tunakuwa na banda letu, lakini nia kubwa hasa kama ninavyozungumza ni kuhakikisha wananchi wanatufahamu sisi na sisi tunawafahamu wananchi, maana huwezi tu ukamfahamu mteja bila yeye kukufahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda kwa aina mbili. Hali ya shirika kama mlivyosikia, tumeendelea kuongeza idadi ya ndege. Tulikuwa na ndege mpaka sasa hivi 12, lakini tunategemea kupata tena ndege tatu. Tunategemea kupata ndege mbili za masafa ya kati aina ya Boeing 737 Max 9 na ndege moja ya masafa marefu Dreamliner. Kama mnavyojua tunazo tayari mbili, tunaongeza moja. Lakini kitu kingine labda tuzungumzie pia kwamba kuna wakati tulikuwa na changamoto kubwa, sio kama ATCL lakini dunia nzima kuhusiana na ndege za Airbus. Lakini sasa hivi tuna hakika kufikia katikati au mwisho wa mwezi huu ndege mbili zitakuwa zimerudi. Kwa hiyo tutakuwa na Airbus tatu na ya nne tunategemea kufikia mwishoni mwa mwezi wa 8 au katikati ya mwezi wa 9 ndege zote zitakuwa kwenye biashara au kwenye kutoa huduma. Na hili ni kutokana kwamba sasa hawa waundaji wa injini ambazo ndio ilikuwa tatizo kubwa wameweza kujipanga sasa Kukabiliana na changamoto iliyopo katika injini zao. Kwa hiyo sio furaha kwa Air Tanzania tu, ni furaha kwa watumiaji wote wa ndege za aina ya A220 Airbus. Lakini tuelewe kwamba ilikuwa sio ndege hizo tu. ATR walikuwa na matatizo pia hayo hayo, A320 walikuwa na matatizo hayo hayo, ambao watengenezaji wa injini hizo ni wa aina moja. Kwa hiyo hii ni habari nzuri kwetu kwamba kufikia kwa kweli katikati ya mwezi wa saba mpaka mwishoni mwa mwezi wa saba, nguvu yetu ya kutoa huduma kwenye soko itakuwa imeongezeka sana. Tunajua kuna mahitaji makubwa sana. Kwa sasa hivi kwa kawaida tunakuwa na ndege tatu kwenda Mwanza, lakini mahitaji ni zaidi ya ndege tatu. Dodoma ni sehemu nyingine, na Dodoma nafikiri lingine la kuzungumza hapa ni kwamba juhudi za kuwekea taa ili ndege ziweze kwenda usiku zinaendelea. Tunaambiwa kufikia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 watakuwa wamemaliza, na hivyo kuwapa sasa wasafiri wetu katika makao makuu ya nchi wigo mpana zaidi wa kuchagua ni saa ngapi asafiri. Na kama unavyojua bado biashara nyingi ziko Dar es Salaam. Dar es Salaam inabakia kuwa mji wa biashara, na wengi kwa kweli wangetaka afanye biashara zake na a maximize, ahakikishe ule muda wake ameutumia vizuri sana ili usiku au jioni aweze kurudi Dar es Salaam akiwa amemaliza biashara zake. Lakini lingine ni hilo la ndege mpya ya mizigo. Tayari tumeshamaliza taratibu zote, mafunzo ya mapilot, usajili, na tunategemea nafikiri tarehe 28 tutakuwa na safari ya kwanza.
Yes, tayari tushaanza.
Tulishaanza na tunaendelea. Sehemu kubwa ambazo tunajua tutafanya biashara ni pamoja na Mumbai India, lakini na sehemu zingine za India. Tutakwenda katika maeneo tunayokwenda kwa sasa barani Afrika. Hii tunasema ni pamoja na Lubumbashi, Lusaka, Zimbabwe, Harare, yani tutakwenda Nairobi, tutakwenda Entebbe, lakini tunaongeza pia Kinshasa, itakuwa mpya. Tunaongeza Lagos kwa upande wa West Africa. Lakini kwa nje ya bara la Afrika kama nilivyosema, India ni mojawapo ya eneo, lakini nafikiri kwa wafanyabiashara wengi wa Tanzania walio na mahusiano makubwa sana ya kibiashara na Dubai, yani Falme za Kiarabu, tutakwenda na tumeshaanza. Kwa hiyo njoni, leteni tuwasikilize mipango yenu ya biashara, lakini pamoja na hizo sehemu tunazokwenda, tutaenda sehemu zingine kwa matakwa yenu, wanaita ad hoc. Wewe mwenyewe unasema nahitaji ndege na mzigo wangu wa kwenda sehemu fulani, sisi tutaangalia, tutakwambia. China tuko katika kumalizia mambo ya usajili, yanachukua muda sana kwa wenzetu wa China, lakini ni sehemu nyingine ambayo tunawaambia na pamoja na Ulaya. Kwa hiyo ndugu zangu, Air Tanzania sasa hivi sio abiria tu, lakini sasa Air Tanzania inakwambia inakupa suluhisho la biashara yako.
Sasa niwaondoe kidogo hapa uwanja wa Sabasaba, niwapeleke uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam pale Terminal 3. Twende tukashuhudie jambo moja kubwa zuri kuhusu ATCL, alafu tutarudi tena hapa uwanjani. Hebu twendeni pale airport. Tumeondoka kidogo hapo uwanja wa Sabasaba, tumekuja kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam Terminal 3. Kuna jambo kubwa kidogo nitawaeleza, alafu tutarudi hapo uwanjani Sabasaba. Hebu sikilizeni jambo lenyewe ni hili ninalolieleza.
Hii ni shika ni tuzo, na hii ni tuzo inatolewa kwa ajili ya mtendaji mkuu bora wa katika nyanja mbalimbali hapa Afrika, na tunamshukuru Mungu kwa upande wa usafiri wa anga au aviation au kwa mashirika ya ndege, mimi nilichaguliwa kama mtendaji bora. Kubwa ni kwamba mimi ni kiongozi tu, lakini kuna watu wengi nyuma yangu ambao hasa ndio wamefanikisha hili. Kwa hiyo ni kuonyesha kwa kweli kwamba tumefanya kazi vizuri, tumetambulika kimataifa, na katika kutambulika hilo ndio tumepewa hii tuzo. Tuzo hii inaonyesha kwamba tunatambulika sasa sisi kama Air Tanzania, sio hapa Tanzania tu, lakini hata nje ya mipaka yetu juhudi zetu zimeonekana. Tunaweza kuwa bado hatujafika tunapotakiwa, lakini kwa kifupi tumeonyesha kwamba tunaweza na tuko katika mwelekeo sahihi. Hivyo tuambie wateja wetu na wadau wetu wote kwamba Air Tanzania ipo kwa ajili yenu na inafanya kazi kwa ajili yenu. Ya, ni kweli tumechaguliwa. Ninaposema tumechaguliwa, mimi Matinde, lakini nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao wamewezesha mimi nionekane.
Kwa hiyo kuna hizi tuzo hutolewa kila mwaka kwa ma-CEO waliofanya vizuri katika nyanja mbalimbali au katika sekta mbalimbali za kibiashara na uchumi. Na moja ya sekta hizo ni mashirika ya ndege, ambapo kwa bahati nzuri au kutokana na mchango tuliofanya kama Air Tanzania na mimi mwenyewe binafsi tumeweza kupata tuzo hii. Ulikuwa mchakato mzito, mkali sana, kuhusisha wengi, lakini tuna hakika watu wanaangalia nini tunachofanya. Tuna hakika watu wanafuatilia nini kinachofanya. Inawezekana hatujafika tunapotaka, lakini ile juhudi tunaofanya wengi ndio sasa wamesema tunaikubali na kutupa hii tuzo kama CEO bora kwa mashirika ya ndege yaliyopo hapa Afrika.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo. Ili kutokea kwenye kipindi cha Sabasaba na PPR, wasiliana nami kupitia 0754 270 403 au ukiingia ndani ya viwanja vya maonyesho kwenye hilo jengo unaoliona hapo nyuma lililoandikwa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, basi sisi tumo humu ndani. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.